Square. Naona kazi imekushinda. Na kama imekushinda basi acha mimi niifanye. Umekuwa muoga. Nilikupa muda mwingi. Nilikupa miezi, siku na masaa. Lakini kwa sasa yamekwisha. Sasa basi, hiyo kazi nitaifanya mimi mwenyewe. Wewe umeshindwa kuifanya, kwa sitaki chochote. Sitokusikiliza kwa lolote. Ni maamuzi yangu mimi.
Mkuu, lakini
Hakuna cha lakini. Nimeamua na sitaki kuingiliwa kwenye maamuzi yangu. Nadhani hapo tumeelewana.
Huruma ndo hawana, hawajali, hawaoni, yote kwao sawa, hawajali wengine wanaumia.
Karibu. Hey, karibu. Hey, mambo?
Poa, mzima.
Poa, naona leo mama unitembelee.
Nimekuja tena mapema.
Haya, kuna habari gani?
Na habari njema sana leo.
Kwa hiyo unataka habari tuongelee hapa ama tuende wapi?
Sasa ndugu yangu naongeleaje hapa? Twende pale kijiweni.
Haya basi twende. Haya, karibu sasa. Nakusikiliza.
Yaani hata sijui nianzie wapi.
Anzia hapo hapo ulipokuja.
Hapa nilipo nina furaha. Maana hizi habari. Basi ngoja nikwambie. Tunakumbuka siku yetu tulivyoongea hapo. Nikakwambia ngoja nikaongee na kakaangu, akikubali tu jambo limeisha. Basi ndio hivyo. Nimeenda nimeongea naye, amekubali. Yaani amekubali, yaani hana shida kabisa.
Mbona kama nataka niamini hivi?
Yaani wewe amini tu shoga yangu.
Unajua ni sielewi kwa haraka haraka kiasi hiki. Yaani mtu tu kwenda kuongea naye na yeye kaja akakubali kwa haraka. Unajua ni kitu ambacho kinashangaza eh?
Yaani ndugu yangu, wewe hata usiwaze. Kwa kuwa upo na mimi. Yaani usiwaze chochote. Kwa hiyo hapo shoga yangu, ukaongee tu na kaka yako, akikubali tu tufike nyumbani.
Hilo swala la mimi kuongea na kakangu, wewe hata usiwe na shida nalo. Na wala hata lisikuumize kichwa kwa sababu mimi kakangu namudu. Yaani kakangu mimi hata nikikoa tu, ye tayari. Kwa hiyo hawezi kunipinga, hawezi kufanya chochote. Yaani mimi nikishaongea tu, ye hana baya na mimi. Kwa hiyo yani hata nisipoaga, mimi naweza nikaja.
Nakujua vizuri tu, huna baya.
Haya sawa shoga yangu.
Basi hamna shida, tunaondoka sasa hivi au baadaye?
Yaani huu mguu unavyokuambia, yani mimi baadaye ni mguu wa kutoka. Si unanielewa? Inawezekana hata nguo zenyewe naweza nisibebe.
Usijali.
Haya sawa.
Haya shoga yangu, mimi nipo nakusubiria, nataka nikupike pilau.
Haya sawa basi, mwe kakako na mimi ngoja niendelee na kazi kazi zangu.
Haya.
Haya mwaya, kwa heri.
Mama, huyo mtoto amepewa uchawi bila ya mwenyewe kujua. Alipewa vipi na vipi hiyo ndio imesababisha maradhi yake.
She, unaweza ukajua aliyempa hiyo pipi?
Ni mtoto wa ndugu yako. Nadhani umenielewa.
Sasa tunafanyaje she?
Hapo kinachohitajika ni dua.
Haya, tuendelee.
Sawa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin Ala siratin mustaqim. Tanzila al-azizir rahim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fahum la yubsirun.
Subhanallah, mwanangu. She, mwanangu kaamka.
Fahum ghafilun.
Huruma ndo hawana, hawajali
Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim
Mwanangu.
hawaoni, yote kwao sawa, hawajali
fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi
Unajisikiaje sasa?
wengine wanaumia,
a'naqihim aghlalan fahiya ila
Shuka basi.
wanapoteza.
al-adhqani fahum muqmahun.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu mkubwa.
Waja'alna min bayni.
Shangazi, usijali, utapona. Uzuri mimi nipo, utakaa sawa.
Sikia vibaya.
Pole.
Uchawi kuroga na wenza ubaya ndiyo furaha yao.
Shida nini?
Anaumwa.
Basi sawa, nipishe, nataka niongee na mama.
Haya, sawa.
Mama, shida nini?
Kipesile, Kipesile mwanangu, shida ni wewe, shida ni wewe mwanangu.
Yaani sijakuelewa. Shida mimi kivipi?
Nilikwambia Kipesile, hukutaka kunisikia, hukutaka kunisikia. Naona kilichonikuta, na ushukuru tu yameanzia kwangu, ingeanzia kwako sijui ingekuwaje. Kipesile, fanya haraka iwezekanavyo, kama nilivyokwambia mwanzo, mrudishe yule mtoto, vinginevyo kitakachotokea utateseka sana. Kipesile, fanya uende.
Inaonekana ulikuwa unakuja kwetu. Kuna tatizo gani?
Ndiyo mkuu, nilikuwa nakuja kwenu. Tatizo ni mwanangu ana ugonjwa wa kuchekacheka sana, ila wewe ndo sababu.
Najua kama mimi ni sababu, lakini wewe ndo sababu kubwa. Unashindwa kumlea mwanao kwenye maadili mazuri mpaka anaingia kwenye wizi. Na unajua fika itafikia kipindi atahitajika. Aya, akikamatwa, akichoma moto, akiuawa, utatoa nini?
Sawa mkuu, najua mimi ndo sababu, na mke wangu nilishamtoa sadaka na ninapata tabu sana kumlea huyu mtoto. Naomba unisaidie mkuu.
Kwa hiyo kama umemtoa mke wako sadaka ndio huwezi kumlea mwanao kwenye maadili, huo ni uongo na uache uzembe. Yule ni mtoto wako, inabidi umlee kimaadili kwa sababu inafikia kipindi sisi tutamhitaji. Akifa tutachukua nini sisi? Au wewe utatoa nini? Acha uzembe.
Sawa mkuu, naomba unisaidie, maanake mwanangu anateseka sana. Naomba unipe dawa ili nikamponye.
Sawa, dawa nitakupa, lakini sio kwa wakati huu. Mkuu ameniagiza kwa nitafute kwa wakati mwingine.
Naomba unisaidie mkuu. Mkuu.
Chituntu, kwenu kuzuri kiasi hiki?
Mbona kawaida tu jamani.
Ila kakaako anaonekana kisilani hatari.
Hujamzoea ndio maana mwana kisilani, ila yupo nomo tu.
Ila Chituntu, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani hicho?
Chidundu, unampenda kakangu?
Ndiyo, nampenda.
Asa mbona hujamwambia?
Naogopa, maana hapo nyuma alinipenda sana, ila mimi sikuwa tayari kuwa na yeye, na pia nilimdhalilisha tena mbele za watu.
Sawa. Hapo kwa sasa hivi kikubwa ambacho kinatakiwa ni wewe tu kwenda kumwomba msamaha. Na hivi kakangu namjua ni muelewa, atakuelewa.
Nitaanzia wapi? Maana kwa vitendo nilivyomfanyia aibu naona mie.
Ni sawa unaona aibu, lakini kumbuka mapenzi ya kweli huwa hayajifichi. Kwa mimi nakuomba, nenda mfate kakaangu, kamuombe msamaha, alafu mueleze juu ya hisia zako. Hasa unavokaa hivyo kimya kusema kwamba unaogopa, lini utakuja kumwambia?
Sawa, nitafanya hivyo kama itawezekana, ila nahitaji sapoti yako.
Hakuna shida, ila pia kama ukishindwa kwenda kuongea na kakaangu, mimi nitakusaidia kwa hilo.
Sawa, nakutegemea.
Usijali.
Tuko pamoja, ndio maana nakupenda rafiki yangu.
Nashukuru.
Unajali sana hisia zangu, yaani ukishakuwa wifi yangu wewe, sijui itakuwaje.
Huruma ndo hawana, hawajali hawaoni, yote kwao sawa, hawajali wengine wanaumia, wanapoteza dunia duara ya yangu ya pembe mbili, mana roho za binadamu wengi wao makafiri, hawajali roho za wenzao, wanaua wanatoa kafara, uchawi kuroga na wenzao, ubaya ndio furaha.
Chida. Chida mwanangu.
Hapana, mimi sio mwizi.
Nilikuwa nazeeka vizuri tu.
Shangazi! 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 Oh, shangazi! Shangazi! Shangazi, amka!
Mama!
Shangazi!
Mama! Mama basi amka!
Shangazi!
Mama amka!
Shangazi!
Mama amka, nimemrudisha.
Shangazi!
Mama, mama basi amka hata kidogo basi mama.
Shangazi! Shangazi!
Mama. Mama, mama niangalie basi kidogo. Mama. Mama, mama nakueleza lali mama.
Shangazi!
Mama.
Shangazi!
Mama angalia basi. Mimi hapa nimemrudisha tayari mama. Mama.
Shangazi! Shangazi!
Mama! Mama!